Mheshimiwa Baba Askofu, leo tunapokuwa kwenye siku hii ya kupata jambo jipya kwenye jimbo letu hili la Mafinga, Waswahili wana msemo, wanasema mwanzo mgumu. Wewe umeanza. Nimesimama hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan kukutia moyo kwamba utakutana na milima na mabonde wakati wa kujenga jimbo hili jipya. Watatokea watu wachache wa kukuvunja moyo, usiwasikilize. Watatokea wengine watataka kusema wanajua kuliko wewe, wape muda wasikilize, wape sikio lako, lakini kamwe wasikuondoe kwenye uchungaji wako. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itakupa kila aina ya ushirikiano utakaohitaji, uwe wa hali na mali, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye na yeye kwa hali ya ajabu kabisa tarehe kama ya leo aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amenituma nikwambie Baba Askofu pamoja na baba askofu wengine, yeye pamoja na serikali yake wataendelea kwa moyo wote kushirikiana na Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya dini kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Watanzania wanataka maendeleo. Watanzania wanahitaji shule nzuri kwa ajili ya watoto wao. Watanzania wanahitaji zahanati na hospitali na vituo vya afya. Wanahitaji barabara, wanahitaji maji, wanahitaji umeme. Tena tu sio umeme, umeme wa uhakika. Watanzania wanahitaji kuona kila mtoto anayezaliwa anasoma katika mazingira rahisi na anapata elimu kwa ajili ya kuwa taifa la kesho lililo bora. Mheshimiwa Rais anaamini mambo yote haya yanaweza kufanyika na yanaweza kufanyika kwa kushirikiana na taasisi za dini pamoja na Kanisa Katoliki. Na wewe Baba Askofu, kupitia jimbo lako, serikali milango yake iko wazi kushirikiana na wewe. Karibu tuijenge nchi yetu.